Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. E bwana, kuna video moja ambayo imeweza kupostiwa mwanadada Irene Uwoya akiwa Zanzibar. Sasa kwenye video hiyo mwanadada Irene Uwoya amesimama akiwa anaendesha hiyo sikuwa ni boti hiyo anaendesha, alafu kwa pembeni yake kuna mzee mmoja hivi wa kizungu. Mzee mmoja hivi ni mzungu by the way, sio ni mzungu. Sasa Watanzania walivyo wanafiki, Watanzania walivyo na maneno mengi, wakaja kusema kwamba ehe, kumbe ndio maana mdada huyu tunamuona ana enjoy maisha, kumbe anamilikiwa na mzee huyu. Kwa hiyo watu wameshatafasiri moja kwa moja huyo mzee ndo anayemwezesha Irene Uwoya kuwa anakula bata. Tuweza kumuona jana, ilikuwa ni jana, ilikuwa ni almost ni kama juzi aliweza kutoka Dubai ambayo alispend almost 2 weeks, alikuwa kule ana enjoy maisha, anakula bata, vitu tofauti kabisa, umeona. Na akatoka kule amekaa siku moja Tanzania, akawa ameenda Sierra Leone, ametoka kule ameenda Zanzibar. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasivi ni bata juu ya bata, bata juu ya bata, bata juu ya bata. Sasa baada ya kuonekana yule mzee, huyo mzee wa kizungu akasema kwamba ndio maana huyu mwanamke anajiamini, ana pesa, huyo mzee ndo anamwezesha kuishi maisha mazuri. Watu wakasema kwamba kumbe na yeye ni kama Mange Kimambi, kumbe na yeye ni kama watu ambao wale madada wa kibongo ambao wanamilikiwa na wazee, kwa sababu wanadai kwamba Mange Kimambi anamilikiwa na mzee, ndio maana anamwezesha, anamnunulia magari, anatasiwa, anamjengea nyumba, si vitu kama vile, anaishi kwenye apartment yenye bei ghali. Lakini kumbe na huku Tanzania Irene Uwoya, Watanzania wanasema kwamba na yeye pia anamilikiwa na mzee. Umeona? Sasa mtu angalie kwanza video ambayo wameweza kuipost wa Mbeya, akimuonyesha mwanadada Irene Uwoya akiwa na huyo mzee, na watu wakasema kwamba ndio maana anakula maisha, kumbe maisha yake anapatia kwa huyu mzee. Ndio umejua siri ya urembo.
Wapi?
Hello.
Hello.
Hey.
Where are you going?
Off lunch.
Wapi?
Tunapata lunch.
Naam?
Na vinachoma.
Na vinachoma kweli?
Kama hivyo kuangalia video, kuna page moja hapa ya Udaku ikaja kuandika kwamba ndio maana tunakuona kila siku unakula bata, kumbe pesa zote zinatoka huyu mzee. Aisee, hongera sana wewe mzee kwa kumlea dada yetu vizuri. Hongera sana kwa huyu dada yetu kwa kumlea vizuri. Kwa hiyo walikuwa wajui siri ya urembo, wamejua. Wanajipenda, Watanzania wanapenda kujiongeza, lakini kunakuwa kuna ukweli wowote. Akasema kwamba wambea leo dada kafumwa bwanake, kumbe bata zote zile, mara Zenji, mara Dubai, mara Rolls Royce, kumbe babu yetu hapo ndio wanagaramika kila kitu, ndio danga la dada yetu jamani. Du, haya jamani, hongera kwake dada yetu, endelea kuenjoy maisha kabisa. Sasa huyu akaja kusema kwamba jamani, acheni umbea. Huyo baba anaitwa Mr. P, Mr. P alifariki, boti leti liliwaka moto, ajali walimuokoa, lakini mawazo yalimsonga, kapelekwa hospitali London Hospital Msasani, akajirusha gorofani, gorofa la tatu akajiua. Walikuwa wasanii wengi walikuwa wanakodi boti lake. Sasa sijui anamaanisha nini huyo. Sasa kwamba jamani, acheni umbea, huyo baba Mr. Peter alifariki, boti lake liliwaka moto, ajali, walimuokoa, lakini mawazo yalimsonga, kapelekwa hospitali London Hospital Msasani, akajirusha gorofani. By the way, hata sijaona maana nini, ana maana gani? Wasema kwamba anatembea na Arsene Wenger jamani. Haya bana, hongera kwake. Wasema kwamba du, na mimi leo ndo nimejua kumbe ndo huyu mzee anayemwezesha kupata pesa na kuenjoy bata kila siku anaturusha. Wasema kwamba hongera zake, lakini na maana wazee wa hivyo wanatafutaga wanawake wadogo kuweza kuspendi nao maisha. Mimi namtakia kila la heri. Huyu anasema kwamba kweli Watanzania mnadanga. Ndio type yenu hizo kuchukua wazee wakongwe. Kwa hiyo ndo kawaida bana, wanachoangalia sasa hivi ni pesa, kama ni kweli, lakini kwa sababu hakuna mwenye uhakika anaye confirm kwamba huyu mzee anatoka na dada huyu Irene Uwoya.
Huyu anasema kwamba jamani, Irene Uwoya anajaibisha, mbona bado mdogo sana kutembea na huyo mzee, acheni basi. Anasema kwamba hiyo ni muda sana tena zamani. Huyu anasema kwamba mimi nilijuaga Wema Sepetu ndio kibonge kumbe, nilijuaga Wema Sepetu ndio kibonge kumbe. Sio kwamba ana pesa anafanya biashara gani huyo, si bora wewe. Jamani andika vitu gani huyo? Anasema kwamba kuna wakati huwa anaumia sana anapoona sipati vyote kama anavyopenda mimi, lakini nikikumbuka siku ya kuingia kaburini huwa namwambia Mungu usinifanye niwe maskini mpaka nisononeke moyoni, au tajiri mpaka nikashiba nafsi duniani. Wanasema kwamba hivi jamani, huyu anemfanya haya mambo yote analipwa. Wanasema kwamba bata tu siku hizi ni kuenjoy tu maisha. Wanasema kwamba huyu mzee vipi, mbona anamchukua mtoto mzuri mdogo hivyo? Huyu mwingine anasema kwamba ni kweli, lakini anazipata wapi? Biashara hana, movie wala haigizi, hizo pesa anazitoa wapi jamani? Huyu mdada atakuwa anawezeshwa na huyu mzee, au huenda huyo mzee ni baba mkwe wake. Bora hata hapa amefikiria vizuri. Huenda mdada huyu anawezeshwa na jamaa kuweza kuspendi maisha, kula bata tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti za maisha, kuenjoy. Lakini huyu sio huyo mzee ndo anatoka naye. Huyu anasema kwamba sponsor niachie mai wangu ndo hii sasa. Sio kwamba alafu mia mia anakula bata. Anasema kwamba hela za ndiku hizi, pesa za ndikuman maanisha. Anasema kwamba huyu mzee ni wenga ni mbona sielewi. Anasema kwamba amejua kutumia vizuri kitega uchumi chake, wacha kule bata. Anasema kwamba ndio anakula bata. Je, pesa anazo swali, hizo pesa ni za kwake kwa jasho lake? Anafanya kazi gani na biashara gani? Maana tusimsifie tu kwamba anakula bata wakati pesa anazipata kwa sababu ya mwili wake. Wanasema kwamba tatizo mateso ya mtu afanye ndani ya dhambi, hatujui anapataje, ndio maana hatuishi kushangilia dhambi. Si watu wanaandika vitu gani kiukweli hapa nashindwa kuelewa. Wanasema kwamba shida sio kula yeye, sio kula bata, shida hiyo pesa itakuja imtokee puani. Wanasema kwamba muulize kama ana kiwanja hata Bunyokwa. Irene Uwoya yuko vizuri. Irene Uwoya ana nyumba anajenga, ana nyumba zake nyingi sana anajenga. Kwa hiyo usimchukulie poa sana. Irene Uwoya anajenga nyumba na muda sio mrefu anaweza kamia kwake. Na aishaga na siku moja alikuwa kuna kina Aristotle, wakaonekana wapo kwenye ujenzi, wanakagua mafundi wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo yuko vizuri, msimchukulie poa mdada huyu. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya kuwa wameposti Irene Uwoya akiwa na huyo mbabu, wakasema kwamba ndo anayemwezesha kuishi mjini, kula vizuri, kutembea vizuri, kufanya nini, mabata yote, kwenda Dubai, kurudi. Yeye huyo mzee ndo anawezesha. Unaona maoni gani? Unaweza ukaweka comment yako, sisi tutapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Together Online, basi fanya kusubscribe na kutani on notification ili sisi tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.